Sasa hivi tumeingia kwenye kile kipindi cha likizo, yaani holiday seasons, kipindi ambacho huambatana na sherehe mbalimbali, hii ikiwa ni pamoja na sherehe ya Krismasi ambapo Wakristo huadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini huambatana pia na sherehe za mwaka mpya. Kipindi hiki pia huwa kinazikutanisha familia nyingi na jamaa nyingi. Maeneo mengi watu hupata likizo na kurudi nyumbani kujumuika na ndugu zao. Sasa kwa bahati mbaya sana, msimu huu pia huambatana na mambo ambayo si mazuri, makubwa mawili. La kwanza likiwa ni kuongezeka kwa ajali, ajali ambazo husababisha watu wengi kupoteza maisha, wengine kujeruhiwa na uharibifu wa mali. Jambo jingine ambalo hutokea huongezeka kwa kipindi hiki huwa ni vitendo vya kihalifu, ikiwa ni pamoja na wizi. Matukio hayo mabaya huongezeka sana kipindi hiki cha mwezi wa 12, tunapoelekea pia Januari mwanzoni pale. Sasa nimeona nizungumze nanyi wananchi wenzangu wa mkoa wa Mara ili sote kwa pamoja tuchukue hatua kuhakikisha basi kipindi hiki hakituachii majonzi, bali kinakuwa kipindi cha furaha wakati wote. Sasa nikutakeni wananchi, kwanza kutii sheria bila shuruti. Tufuate taratibu na maelekezo mbalimbali ambayo tutakuwa tunapewa na vyombo vya usalama. Tujiepushe kabisa na vitendo vya kihalifu ambavyo kimsingi havina tija. Pia nikutakeni ndugu wananchi kujiepusha na ulevi wa kupindukia. Tusherehekee kistaarabu. Mara nyingi tunaelezwa na wataalamu, ajali nyingi hutokea kwa sababu ya madereva kupoteza umakini, jambo ambalo huchangiwa sana katika kipindi hiki ambacho watu wengi huwa katika furaha na shamra shamra mbalimbali, huchangiwa na ulevi. Nitoe onyo pia kwa wale ambao huona kipindi hiki cha sikukuu ni kipindi cha mavuno, kwa kwenda kuvuna vile ambavyo hawakupanda, kwa maana ya wizi, waache mara moja. Mkoa wa Mara, vyombo vya usalama vimejipanga vizuri kuhakikisha usalama wa wananchi na mali zao. Nitoe onyo kwa yeyote aliyekuwa anafikiria kuyafanya hayo asithubutu, na atakayefanya basi ajue kabisa kwamba sheria itafuata mkondo.